Marafiki wanne, kila mmoja akiwa na mpenzi wake, wamehamia katika makazi mapya. Msimamizi wa hii nyumba anaitwa Chucks. Chucks akawakaribisha hawa wapangaji wapya na kuwakumbusha kuwa hii nyumba ni mali ya kanisa, kwa hiyo wajitahidi kuwa wastaarabu. Chucks baada ya kusema hayo akaondoka na kuwacha hawa marafiki wanne. Hapa kuna Silva na mpenzi wake huyu anaitwa Farida, na hapa kuna mwanadada anaitwa Toke na mpenzi wake anaitwa Tochi. Angalau kwa Toke na Tochi uhusiano lao lina furaha, lakini sio kwa Farida na Silva. Hawa penzi lao linachemka muda wote. Silva na Farida hawawezi kupita hata dakika mbili bila ya kugombana. Tochi na Toke wakaiangalia vita kali ya maneno baina ya Farida na Silva. Tochi akaingia mtandaoni na kuagiza chakula kulingana na idadi na aina ya vyakula wanavyovipenda. Baada ya kuagiza chakula, Tochi na Toke wakawaaga wenzao, wanasema wanaenda chumbani kuoga. Farida na Silva wamebaki wamenuniana, na chanzo cha ugomvi huu ni kamari. Silva ni sikio lililokufa kwenye kamari, abadan halisikii dawa. Ehe, baada ya muda Silva akaja kufungua mlango na anaingia ni msambazaji wa vyakula, ile oda iliyotolewa na Tochi. Lakini ukimwangalia vizuri msambazaji wa vyakula ameshusha kofia kana kwamba hataki kuonekana uso wake. Silva hakuwa na mashaka yoyote, akasinya saini yake kama uthibitisho kuwa oda iliyoagizwa imefika salama. Chakula, vinywaji na shisha vikaletwa mezani. Baada ya kupiga msosi, kila mmoja na mpenzi wake wakaanza kucheza mziki. Baada ya burudani, marafiki hawa wakaanza kupiga stori za hapa na pale. Sasa acha nikuelezee kila mmoja anafanya kazi gani katika hiki kikundi. Kwanza, Toke ni video vixen, ni model. Tochi ni mpiga picha. Farida ni fashionista, yani mwanamitindo na ndiye anayemvalisha Toke. Halafu Silva ni mtu wa tehama, anaweza kudukua chochote mtandaoni. Hawa marafiki wanne wanasapotiana katika kila kitu, na hapa wapo kwa ajili ya kuhakikisha Toke anapita katika shindano la warembo liitwalo MCM. Baada ya kusherekea na kupiga stori, kazi ikaanza. Tochi akiwa bize anaandaa zana zake za kazi. Farida anakuja na juice, lakini akaganda akimtamani Tochi. Mara Toke akiambatana na Silva wakaja. Farida akajifanya kama amewaletea juice na mchakato wa kumfanyia photoshoot Toke ukaanza. Tochi akiwa kwenye ubora wake akamzaba Toke picha kali sana. Baada ya kumaliza zoezi la photoshoot, wote wanne wakiwa pamoja, Toke anawaambia wenzake kuwa kwa namna walivyokaa hapa anaikumbuka ile mission yao ya Omishore. Sasa udugu wangu, hiyo mission ya Omishore ndiyo iliyobeba story ya movie yetu. Vumilia kidoncho, utanielewa taratibu. Tochi, Toke na Silva wakampongeza Farida kwa kuja na mpango kabambe mpaka wakaishinda hiyo mission ya Omishore. Baada ya hapo, Toke akiambatana na Silva wakaaga wanaenda katika uzinduzi wa shindano la MCM. Tochi na Farida wakabaki nyumbani. Tochi anasema ana kazi ya kuediti picha walizotoka kupiga, na Farida anasema ana kazi ya kuandika maombi ya udhamini kwa makampuni mbalimbali. Wakuondoka wakaenda zao na wakubaki wakabaki. Baada ya muda tunamwona msimamizi wa nyumba ambaye ni Chuks amekuja nyumbani kurekebisha mabomba ya bafuni baada ya hawa wapangaji kumpigia na kusema kuna shida. Chuks alipoenda kuifanya kazi yake, Tochi akiwa na Farida wakawa peke yao na kukawa na ukimya kwa sekunde kadhaa, kila mmoja akitamani mwenzie aanzishe story. Farida akaanzisha story, lakini kila sentensi aliyokuwa akiitoa ikawa ni kumsema vibaya Silva, na hasa ni kutokana na mahaba mazito ya Silva kwenye kamari. Farida anasema haoni dalili yoyote ya Silva kubadilika licha ya kupoteza pesa nyingi sana, maana hata jana tu usiku ameona ujumbe wa deni kutokana na kucheza kamari. Tochi akajaribu kumtetea sana Silva kuwa atabadilika, lakini hata yeye na Toke kuna sehemu huwa wanapishana. Farida kusikia hivyo akajileta karibu zaidi na Tochi. Tochi anasema alitamani Toke angekataa kwenda katika ile mission ya Omishore. Ina maana katika hiyo mission ya Omishore inaonekana Toke alimpa mtu utamu, na ndiyo maana Tochi hajapenda hilo. Huu ukawa upenyo wa Farida kumvuta vizuri shetani, japokuwa Tochi alikuwa akikataa. Baada ya Farida kufosi, Tochi akashindwa kujizuia. Safari ikaanza, lakini Chuks akakanyaga waya, akaomba radhi kwa kuwaingilia. Ameshamaliza kazi yake na anaondoka. Tochi akamsindikiza Chuks, japokuwa mjusi kafiri ameshasimamisha kichwa. Baada ya kufunga vizuri mlango, Farida ndio akazidi kujilegeza. Ah, kubabake. Tochi akaona usintanie, vingine vitajuana mbele kwa mbele. Kesho yake wote wakiwa mezani wanapata chai, Toke anamuuliza Farida, jana siku yake iliendaje? Farida anasema jana Alishinda kitandani siku nzima huku akiwa anaangaliana na Tochi kwa kujiibaiba. Baada ya hapo Tochi na Farida wakawaaga, Silva na Toke wakaondoka. Muda ukasogea, Silva akiwa na juice akaja chumbani alipotoke. Baada ya Toke kunywa juice, wawili hawa wakaanza kubadilishana stori za hapa na pale, hususan mahusiano yao. Hali hii ndiyo iliyotokea kipindi Tochi na Farida walipoachwa pamoja. Toke akaanza kuelezea changamoto zake na Tochi. Toke anasema Tochi hana moyo wa kujali, Toke achepuke ama asichepuke, kwa Tochi anaona sawa tu. Na kwa upande wa Silva anasema Farida ni mtu wa kuhukumu muda wote, hana kosa dogo wala kubwa, vyote anavyoweka moyoni na hajui kusamehe. Utamu unakuja hapa. Silva anamwambia Toke kuwa kiukweli alikuwa akimpenda sana Toke kabla hata hajawa na Tochi, lakini kwa kuwa mshikaji wake ambaye ni Tochi alikuja na kumwambia anampenda Toke, ikambidi amwachie tu Tochi awe na Toke. Naye Toke anasema endapo Silva angewahi kumwambia basi asingepinga hata kidogo, kwa sababu mwamba anajali, handsome na ana akili tofauti na Tochi. Haya maneno yakarahisisha wawili hawa kupeana utamu. Acha tuishie hapo, kuna watoto. Haya, tuje kesho yake. Tochi akiwa peke yake sebuleni anaangalia TV, akapokea ujumbe. Aliyetuma ujumbe anajiita Eyes on You, yani ninakutazama, na ujumbe unasomeka hivi: unachoenda kukitazama kinakaribia kwenda hewani, labda ufuate maelekezo yangu. Tochi anapokuja kukitazama kitu chenyewe ni video ya utupu akiwa anamshenyeta Farida, na sio kwa Tochi na Farida peke yake, wote wanne, kila mmoja na video akiwa anampa utamu shemeji yake, kila mmoja na mdhambi mwenzie, wakakutana mafichoni. Huku kwa Farida na Tochi wanaamini Toke na Silva walificha kamera, na huku kwa Toke na Silva nao wanaamini Tochi na Farida ndio wapo nyuma ya huu mchongo. SMS ikaingia kwa kila mmoja, wanahitajika walipe 500,000 kwa kila mmoja. Hawa wanawake wakawa wanagoma kulipa 500,000 na wanaume wakawa tayari kulipa. Huku kwa Tochi anasema yupo tayari kulipa gharama yoyote ili asimharibie CV Toke. Farida anaona Tochi anamuwaza Toke tu na sio yeye. Tochi anamwambia Farida licha ya kushenyetana lakini bado anampenda Toke wake. Baada ya wote wanne kurudi sebuleni, leo kwa mara ya kwanza hakuna story, kila mmoja anamwangalia mwenzie jicho la kujishtukia. Katika simu za wote wanne ujumbe ukaingia. Ujumbe unatoka kwa bwana Eyes on You ukisema kuwa ameshapokea pesa zao, sasa wasubiri maagizo yanayofuata. Hii ina maana hata baada ya kulipa zile 500,000 zao bado Eyes on You anaendelea kuwakaanga. Kila mwanamke akamtumia SMS shemeji yake ama unaweza kusema mshirika wake wa dhambi. Farida akataka kutane na Tochi studio, Toke akamtaka Silva wakutane jikoni. Kila kapo ya usaliti ikawa kivyake, wakawa wanajiuliza nini cha kufanya. Kumbuka kina Farida hawajui kama kina Toke nao wanapitia changamoto kama yao, lakini ghafla wakapata wazo. Baada ya kutuma pesa, jina lilikuja Samuel Chukwuma Obas. Hili ndio jina halisi la Chuks. Wote wakaamini Chuks ndiye aliye nyuma ya huu mchongo. Sasa kilichobaki wampeleke polisi. Baada ya muda, Toke akiwa anakuja sebuleni anapokea ujumbe, connection ya video yao ya utupu imeshatoka tena, ipo katika website ya Silva. Toke akahisi Silva amemzunguka, amemrekodi na kupost. Mara Farida naye anaiona connection yake ipo katika hiyo hiyo website ya Silva. Wote wakamvamia Silva wakiamini ndiye anayehusika. Kumbuka huyu Silva na mambo ya teknolojia ni kulwa na doto. Silva naye anapoangalia anakuta Farida alikuwa anatembezewa rungu na Tochi. Mpaka hapa kila mmoja akajua ameshamsaliti mwenzake. Sasa kama Silva hahusiki, inamaanisha website yake imedukuliwa. Na je, kama kweli Chuks ndiye alisimamia huu mchongo, mbona mpaka muda huu haonekani kama atakuwa anaogopa kuripotiwa polisi? Simu ikaingia, Tochi akapokea na kuweka loudspeaker. Sasa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kuna mission waliowahi kuifanya hawa wote wanne. Hiyo mission waliipa jina la Omishore, na hivi visanga vyote vinatokana na hiyo mission ya Omishore. Ipo hivi, huyu aliyepiga simu anajiita Big Brother. Big Brother ni mpwa wa kamishna aitwaye Omishore. Miezi michache iliyopita, hizi njemba nne zilipitia msoto wa maisha, kila mmoja katika kazi yake, mambo yalikuwa yamebuma, na hata ndugu yako Silva mzee wa kubeti naye akawa anapunwa na muhindi kila siku. Katika huu msoto mkali wa maisha, Farida akaja na wazo, na wazo lenyewe ni kutishia kusambaza video za utupu kwa yeyote atakayejaa katika mfumo wao, na Wa kwanza kuingia katika akili yao ikawa ni kiongozi wa serikali aitwaye Kamishna Omishore. Farida akachora mpango kabambe kuwa Toke atafanya mapenzi na huyo Omishore, Tochi atakuja kumrekodi demu wake akitembezewa moto, Silva atasimamia mawasiliano baina yao na Omishore, halafu yeye Farida atahusika kurahisisha namna ya kupokea hizo pesa. Kwa bahati nzuri iliyoje, huu mpango ukafaulu kwa zaidi ya 100%. Sasa baada ya hapo, Kamishna Omishore akamtafuta mpwa wake ambaye ndiyo huyu Big Brother anayeongea nao kwa njia ya simu amsaidie kulipiza kisasi. Na mbaya zaidi, hii ni nyumba ya Big Brother. Alijifanya ameiweka chini ya kanisa kwa muda waitumie kama chanzo cha kipato cha kanisa kutokana na kodi itakayokuwa ikipatikana hapa, akiwa amesafiri kikazi nje ya nchi. Kumbe alifanya hivi kwa makusudi. Baada ya maelezo haya, Big Brother anawaambia kuwa ili awaachie basi watabidi waifanye ile mission ya Omishore kwa gavana wa serikali. Yani Toke afanye mapenzi na gavana, video irekodiwe, kisha wamtishie gavana huyo watavujisha hiyo video endapo wasipolipwa hela. Na Big Brother anasema watabidi wamtishie gavana awalipe bilioni 2 ndipo waifute hiyo video. Kila mtu kusikia bilioni 2 anaona ni nyingi sana. Big Brother akawapa masaa 48 tu ambayo ni sawa na siku 2 wahakikishe hii kazi imefanyika na bilioni 2 imepatikana. Wanne hawa wakatuliza akili zao na kuuchora vizuri mpango wa kumwingia gavana, kisha wajifanye wanamtumia Big Brother huo mpango ili awaamini wanalifanyia kazi agizo lake, lakini muda huo huo wakitaka kujua uhalisia wa Big Brother. Kumbuka pointi muhimu ni mbili: awe mpwa wa Omishore na awe ameishi hapa na awe na ukaribu na kanisa. Na baada ya kumjua Big Brother ni nani, basi wataripoti kwa polisi. Baada ya kukubaliana katika hatua hizi za kwanza, Tochi akaagiza chakula. Dakika zikasogea, Toke akiwa na Farida, Toke na Farida wakaombana msamaha kutokana na kusalitiana, kila mmoja kutembea na shemeji yake. Lakini baada ya msamaha, Farida akamuuliza Toke kama anampenda kweli Silva. Toke akakiri anavutiwa na Silva kutokana na namna anavyojua kujali, kitu ambacho Tochi hana kabisa. Na kwa upande wa Farida, naye akaulizwa na Toke kama kweli anampenda Tochi. Farida akakiri naye anavutiwa sana na shemeji yake ambaye ni Tochi. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, licha ya ushenzi wote waliofanya na Tochi, bado akili na moyo wa Tochi upo kwa Toke. Na huku kwa wanaume, Tochi na Silva wanaombana radhi kwa kilichotokea. Silva akamuuliza Tochi kama anampenda Farida. Tochi anasema hawezi na hatakuja kumpenda Farida kimapenzi. Na hata kwa Silva akakiri kilichotokea baina yake na Toke hakikupaswa kutokea, licha ya kuwa ni yeye wa kwanza alianza kumpenda Toke kabla ya Tochi. Baada ya muda, mtu wa kusambaza chakula akawa amefika na anayepokea chakula ni Tochi. Kama ulivyo utaratibu, Tochi akatia saini kuwa amepokea chakula. Baada ya hapo, mtu wa kusambaza chakula akaondoka. Baada ya hapo, wote wanne wakaungana na wakaona ni vyema kila mtu afunguke ukweli kwa mwenzie. Toke na Tochi wakaombana radhi na kuomba wasahau kilichotokea na waanze safari mpya. Na huku kwa Farida na Silva nao wakaombana radhi, lakini sio kurudiana. Farida anasema hawezi kurudiana na Silva kutokana na kushindwa kujizuia kutocheza kamari, naye Silva akazira kama mbwai na iwe mbwai. Punde si punde, Toke anapokea ujumbe juu ya taarifa za mpwa wa Omishore. Ni kweli Omishore ana mpwa wake aliyewahi kuishi katika hii hii nyumba na jina lake anaitwa Yemi Adekunle. Silva baada ya kugugo taarifa zake anagundua kuwa huyo mwamba hana mitandao ya kijamii, ila anafahamika kwa kumiliki mgahawa unaosambaza chakula unaoitwa QFAD. Sasa Tochi anajiuliza hili jina sio geni. Baada ya kuangalia mifuko walioletewa chakula, wanakuta imeandikwa QFAD, nao wakakumbuka namna msambaza chakula alivyokuwa akijiziba sura yake kwa kofia. Wakagundua huyo Big Brother ama Yemi Adekunle wanayemtafuta ndio yule msambaza chakula. Silva akatuma hizi taarifa kwa polisi. Baada ya muda, polisi wanatia timu. Huyu anaitwa Inspector Ali, anasema wote wapo chini ya ulinzi kwa kupanga njama ya kutumia video za utupu kumtishia gavana. Lakini kabla hajawakamata, Inspector Ali akatoa fursa kwa washtakiwa kujielezea. Marafiki hawa wakajitetea kuwa hawakuwa na mpango wa kumteka gavana, bali walijifanya wamechora mpango wa kutaka kumteka gavana.
Na kumtumia Big Brother ili aamini kuwa wana nia ya kweli, lakini hawakuwa na nia hiyo ovu, na ndiyo maana wamewashirikisha jeshi la polisi. Baada ya Inspekta Ali kusikiliza hoja za utetezi kutoka kwa washtakiwa, akaamini hawana hatia na kuanzia sasa wapo huru, na kilichopo mezani kwao hivi sasa ni msako wa kumtafuta huyo Big Brother. Inspekta Ali na wasaidizi wake wakaondoka, kila mmoja akawa haamini kama hili limepita salama. Kila mmoja akawa nawaza ni kwa namna gani watakavyojisafisha kutokana na video zao za utupu zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii. Huku kwa Inspekta Ali anaingia kwenye gari, anakutana na Big Brother mwenyewe, Bwana Yem Adekunle. Inspekta Ali na Big Brother lao ni moja, lakini Inspekta Ali akamwomba Big Brother aache kuwakomesha hawa vijana, inatosha sasa. Big Brother anasema mchezo ndiyo kwanza unaanza. Sasa itakuwaje? Hata mwenyewe sijui. Tunahitimisha kama hivi kwenye kazi iitwayo Naked Lies, na kama mwendelezo ukitoka, sitoacha kuwaletea mabosi zangu. Taarifa zote utazipata katika WhatsApp channel. Kwa kujiunga, bonyeza link iliyopo hapo chini kwenye comment. Evvy Movies ndio letu jina. Usisahau kusubscribe, comment, like na share kwa wengine. Asante na uwe na wakati ulio mwema.